Iliyopita kati ya Stars na Uganda ilikuwa game nzuri ambayo pia imebalance. Ukiangalia kwa upande wa timu zote mbili, kwa kuanzia na Taifa Stars, experience ya timu na performance ya wachezaji ilichangia kupata matokeo chanya kwenye mchezo ule. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Simon Msuva, Novatus Dismas, Himid Mao walileta kitu kipya kwamba ni kweli ni professionals wanacheza nje. Ukichanganya na performance ya wachezaji kutoka Yanga ambao walikuwa wanne kwenye kikosi, na ukiangalia wametoka kwenye timu yao wakiwa na hali ya upambanaji na hali ya utafutaji matokeo na wakiwa na work rate nzuri kuanzia kwenye klabu, kile kile wameweza kukihamishia kwenye national team. That's why umeona Dickson Job ameperform vizuri katika wing ya beki, full back ya kulia. Kwa sababu gani? Tayari performance yake kuanzia kwenye ngazi ya klabu ilikuwa nzuri. Ukimwangalia Mudathir Yahya, I mean Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka waliperform vizuri. Ile imechangia pia ni chemistry ambayo imetoka kwenye timu. Kwa hiyo kuwa na wachezaji wanne pia ambao wamecheza timu moja ni kitu ambacho coach pia ameenjoy. Huo ni kwa upande wa Tanzania. Kwa upande wa Uganda, Uganda ni kama vile wamechoka project yao ambayo ilisababisha wafuzu kwenda AFCON, nadhani ni 2018. Ilikuwa ina quality players wakiongozwa na Dennis Onyango golikipa, alikuwepo Emmanuel Arnold Okwi, ukiangalia kina Lydia Ucho. Sasa ukiangalia kwa kikosi kilichopita, kwa kikosi cha mechi ya Ijumaa, sehemu kubwa pia kilikuwa na wachezaji wazee ambao binafsi yangu naona work rate yao uwanjani imekuwa ndogo na wanajaribu kutengeneza project mpya. That's why tulipata game fulani ambayo imebalance, although kwa East African Uganda tunafahamu ndo magiants, ila hatutaki pia ku underrate kwenye game ambayo inakuja, kwa maana ukizingatia maingizo kama ya Sentamba, ukimwangalia Bobosi Byaruhanga alianzia nje, so watakuja kutoa kitu kipya katika mechi ambayo inaenda kuchezeka leo ndani ya uwanja wa Taifa. Yeah. Ukiwa kama mchezaji au kama umeshacheza mpira unafahamu uwanjani lazima kuwe kuna key player. Key player kidogo nje ya nafasi yake anakuwa na majukumu mengi sana uwanjani. Kwa mfano Mbwana unaweza ukahisi labda anachelewesha movement au anachelewesha mpira, ila lengo lake kubwa labda ni kuhold mpira, kusubiri wenzake waje, au anasubiri watu watengeneze wafungue ili aweze kuachia mpira ambao ni usahihi. Nadhani lengo lake kubwa ni kufanya usahihi, aidha wa pasi yake au wa shuti yake. Ndio maana tunaona kile anachokifanya, na ukizingatia yeye ndo key player kwenye timu. Kwa nje ya jukumu lake mama, pia ana majukumu zaidi ya kuiweka timu mabegani. Kwenye mechi yoyote upatikanaji wa motisha ni kitu kizuri. Moja, inaongeza spirit kwa wachezaji, lakini pili, ile hari kwenye benchi la ufundi pia inaongezeka, na Stars kufuzu kutokana na motisha hiyo naiona nafasi kubwa, hasa ukizingatia matokeo ya jana kati ya Algeria na Niger. Algeria amepata matokeo mbele ya Niger, maana katika game mbili zilizosalia Stars wanakuwa wanahitaji washinde mchezo mmoja na wapate sare moja, na inaonyesha kabisa kwamba game ya Uganda inachezeka home ground na game ya Niger itafanyika hapa home ground. Kwa hiyo Stars watakuwa na hiyo advantage ya home ground. Kwa hiyo kwenye swala la kufuzu AFCON naona nafasi kubwa, kwa sababu tukipata matokeo leo mbele ya Uganda tunahitaji sare dhidi ya Niger. Na nadhani kwa nafasi yangu motisha hiyo inaongeza nguvu katika qualification. Si, yani kwa mtazamo wangu kwenye lile goli huwezi ukasema ni bahati. Mpira ni mchezo wa mifumo. Kwa hiyo ukiangalia hata movement ilivyoanzia, hata pasi ya Mzamiru kwenda kwa Dickson Job, unaona kabisa ni setup ambayo watu walikuwa wanaifanya aidha kuanzia mazoezini au kutokana na jinsi Uganda walivyo disposition. Nianze kwa kusema kwanza mechi ya kwanza ilitupa taswira mechi ya leo hapa uwanja wa Mkapa itakuwaje. Kwanza kama umeweza kushinda away kwenye mechi yako ya nyumbani una advantage ya home ground. Na jambo la pili tumeona kabisa Stars ni yani ina wachezaji ambao kidogo ni damu changa ku compare na Uganda. Manake unapata work rate nzuri kutoka kwa wachezaji wa Taifa Stars.
Tatu ambalo ni kama ushauri, winning team never change. Kwa hiyo binafsi yangu naona kwamba tuanze na kikosi ambacho kilianza kule Misri katika mchezo wa Uganda, na although hatutakiwi kuunderrate Uganda kwa sababu Uganda kwenye inapofika issue ya qualification huwa tunawafahamu, na especially katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ali Kapombe na Mohamed Hussein ni maingizo bora zaidi kwenye kikosi cha taifa kwa maana ya experience yao katika michezo mingi ya kimataifa waliocheza. Although hata kukosekana kwao pia kwa ile performance ya awali ya national team ilikuwa haijaonekana kwa kiwango kikubwa. That's why mimi ukiniambia nifanye selection ya kikosi nitaanza na timu iliyoshinda kule Misri. Nitaupata leo nikiwa naelekea uwanjani. Nianze kwa sisi mashabiki kwamba tujitokeze kwa wingi, maana tunakuaga mchezaji wa 12 ndani ya uwanja kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Mbili ni kwa benchi la ufundi na wachezaji unahitaji utulivu, kwa sababu ni mechi ambayo tunahitaji matokeo kwa namna yoyote ile ili kutuwekea nafasi nzuri ya kuqualify.